Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi al-kadhiba wa huwa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Tutaondokea kwenye aya ya 6 katika sura yetu hii tunaenda nayo ya 61, Suratu Safi. Aya ya 5 inatufundisha kwamba Mayahudi, watu waliojifanyia dini ya Uyahudi ambao wanasema wanaikubali Taurati na wanamfahamu Mtume Musa kuwa ni mtume wa Mungu, wanalazimika wamtambue na wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kitendo cha kumkataa Mtume Muhammad ni kwamba wanahesabika makafiri kwa sababu wameikataa haki iliyotoka kwa Allah yule yule aliyemtuma Musa na akampa Taurati. Na hii ya 6 inatufahamisha watu waliojifanyia dini inayoitwa Nasrania, Ukristo, na wakadai wanaitambua Injili na wanamtambua mtume aliyepewa Injili Isa ibn Maryam, na wao wanalazimika kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watakapomkataa wataitwa wamekufuru kwa sababu wameikataa haki iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Qur'ani kwenye aya kadhaa inatuthibitishia kwamba taarifa za ujio wa huyu mtume wa mwisho zimo kwenye vitabu vilivyopita vya Taurati na Injili, na jina lake katajwa. Kwa hiyo mitume waliotangulia Musa, Isa, Daud wamemtaja Muhammad katika umma zao na kwenye aya za vitabu walivyosoma. Kwa hiyo walilazimika watakaoishi na imani za vitabu hivyo mpaka wakamkuta Muhammad, wanalazimika wamwamini na wamfuate. Aya hii inasema, wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbusha katika kitabu chako cha Qur'ani ewe Muhammad, Isa mtoto wa Maryam aliposema, bila shaka akasema kuwahutubia watu wake, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah nimetumwa kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, ninayasadikisha maagizo yaliyotangulia kabla yangu kwenye kitabu kilichopita cha Taurati, wa mubashiran birasulin Na ninabashiri kuja kwa mtume yati min ba'di, ambaye atakuja baada yangu. Nikiondoka mimi kuna mtume mwingine mursal anakuja. Ismuhu Ahmad, akatajwa na jina lake huko kaitwa Ahmad. Ahmad, Muhammad, Mahmud, yote ni majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa pamoja na kutabiriwa Muhammad kwenye Injili, falamma jaahum bilbayinati, huyo Muhammad mwenyewe alipowajia watu wa dini hizo na akawapa hoja za wazi, dalili zilizothibiti kwenye vitabu vyao, qalu hadha sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi wa wazi. Ndo chaka lao hukimbilia kwenye uchawi. Kwa hiyo wamemkataa. Wayahudi wamemkataa Muhammad na Wakristo wamemkataa Muhammad, na hili mbele ya Allah ni kosa ambalo litawapotezea mafanikio yao kwenye maisha yajayo, kwa sababu Allah amesema kwenye aya 7, waman azlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, ni mtu gani dhalimu zaidi kumshinda mtu anayezua uongo upande wa Allah, wa huwa yudaa ila alislam, wakati analinganiwa kwenye Uislamu. Ili suala la uchawi wamelitoa wapi wakati wanalinganiwa wamwabudu Mungu mmoja? Na kumwabudu Mungu mmoja ndicho alicholingania Musa, ndicho alicholingania Daudi, ndicho alicholingania Isa ibn Maryam. Wanaitwa kwenye haki, wanazua uongo, hatumtambui kwa sababu kadha kadha kadha, si mkweli kwa sababu kadha kadha kadha. Sasa huu ni udhalimu, unapewa kitu kwa hoja alafu ukazua uongo katika kujenga sababu ya kukikataa. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Yuriduna liyutfiu nura Allahi, wanataka kuizima nuru ya Allah, biafwahihim, kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Allah ataitimiza tu nuru yake, haitozimika kwa midomo yao. Itatimia nuru ya Allah walau kariha alkafirun, hata kama hawa wanaopinga watachukia, wacha wachukie, lakini anachokitaka Allah kitakuwa. Huwa alladhi, huyo Allah ndiye ambaye arsala rasulahu, ametuma mtume wake, anamaanishwa Muhammad, bilhuda, amempa mwongozo Qur'ani, wa dini alhaqi, na akapewa jukumu la kusimamia mwenendo wa maisha ya watu ambao ndio mwenendo unaokubalika mbele ya Allah, mwenendo wa haki. Liudhhirahu ala dini kullihi, mwenendo huu alioambiwa mtume huyu ausimamie unatakiwa uwe juu kuliko mienendo yote ya maisha, lifestyle zote ziwe chini, huu ndo uwe mwongozo sahihi, ukae juu. Walau kariha almushrikun, na hili litatimia hata kama washirikina watachukia. Ataabudiwa Mungu mmoja hata kama wenye waungu wengi watachukia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbusha Muhammad kwenye kitabu chako hiki cha Qur'ani, Isa mwana wa Maryamu aliposema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Allah nimetumwa kwenu. Wadhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad, liqaumika, uwakumbushe watu wako, wafahamishe watu wako kama walikuwa hawajui. Hadhihi alqissatu, wakumbushe kisa hiki. Huko nyuma tumesomewa kisa cha Musa, akaambiwa wakumbushe na kisa cha Isa vile vile. Wadhkuru ya Muhammadun liqaumik, wakumbushe Muhammadi watu wako. Hadhihi alqissatu aidan, kisa hiki chengine pia wakumbushe. Hina qala Isa, pale Isa aliposema libani Israil, kuwaambia wana wa Israeli. Musa akatumwa kwa wana wa Israeli na Isa akatumwa kwa wana wa Israeli. Daudi ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini Muhammad katumwa kwa ulimwengu mzima. Sasa wakumbushe watu wako pale Isa aliposema kuwaambia watu wake, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum ursiltu ilaikum, mimi ni mjumbe wa Allah. Ursiltu ilaikum, nimetumwa kwenu. Bilwasfi almadhkuri, kwa huo wasifu uliotajwa, fi Taurati, katika kitabu cha Taurati. Kitabu cha Taurati kilikuwa mwanzo kabla ya Injili. Kwa hiyo Mtume Musa alitangulia akapewa kitabu cha Taurati, na baada ya kuondoka Mtume Musa walikuja manabii wengi, anbiya, waliohukumu na kuongoza watu wao kwa muongozo wa Taurati. Akaja Daudi naye baada ya muda mrefu akapewa kitabu cha Zaburi. Na baada ya Daudi walikuwepo anbiya ambao waliwaongoza watu wao kwa muongozo wa Zaburi. Lakini kuja kwa Zaburi hata Taurati haikufutwa, bado ilikuwa inafanya kazi. Imepita zama ya Zaburi, akaja Nabii Isa ambaye baada yake hakuja mtume mwingine mpaka akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanaambiwa wakumbushwe watu wa sasa mtiririko wa session za kuwepo kwa mitume katika ardhi hii kuanzia wakati wa Musa mpaka huu wakati wa Isa. Sasa wakumbushe Muhammad watu wako. Isa aliwaambia watu wake, kawaambiaje? Inni rasulullahi, mimi ni mtume wa Allah. Ursiltu ilaikum, nimetumwa kwenu. Bilwasfi almadhkuri fi Taurati, kwa wasifu ambao mnaujua umezungumzwa kwenye kitabu cha Taurati ambacho bado kiko valid, kinafanya kazi. Kupewa kwake Nabii Isa Injil hakukuwa na maana kwamba vitabu vilivyopita vimefutwa. Hata yeye binafsi Nabii Isa alikuwa anatumia baadhi ya hukumu za Taurati wakati wake. Kwa hiyo Taurati mnayo, mnaisoma. Nimetumwa kwa ishara zote ambazo zimezungumzwa zinazonihusu mimi kwenye kitabu cha Taurati. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi anasema, walam yaqul ya qaum, hakusema enyi watu kama alivyosema Musa. Musa tumemnukuu kasema hapa, ya qaumi lima tuudhunani, enyi kaumu yangu kwa nini munaniudhi? Waqad taalamuna anni rasulullahi ilaikum, wakati mnajua fika kwamba mimi ni mtume wa Allah kwenu. Lakini Nabii Isa yeye kasema ya bani Israil, enyi wana wa Israil. Walam yaqul ya qaum, hakusema enyi watu, kama qala Musa, kama alivyosema Musa. Liannahu, kwa sababu la nasaba lahu fihim. Nabii Isa akasema ya qaum, ni kauli inayofungamanisha yeye na hawa watu nasabu moja, ni ndugu yao. Lakini Nabii Isa kwa maneno ya Qurtubi, Nabii Isa liannahu la nasaba lahum, yeye hana nasabu na hawa watu wana wa Israeli, fayakununa qaumahu, ili wawe kaumu yake. Nasabu huenda kuumeni kwa baba, na Nabii Isa kazaliwa kwa uwezo wa Allah bila ya baba. Fa innahu lam yakun lahum fihim abun. Isa ibnu Maryam anaitwa mtoto wa Maryamu, hakukuwa na upande wa kuumeni kwenye koo za wana wa Israeli kwake. Kwa hiyo akaita ya bani Israil, enyi wana wa Israeli. Ni wana wa Israeli wenzake kwa sababu ya mama yake ni katika jamii hiyo. Enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kusadikisha maagizo ya kitabu kilichotangulia kabla yangu katika Taurati. Kwa hiyo silifuti, silikatai la Taurati hata moja. Kwa hiyo Nabii Isa kafundishwa Taurati, kapewa na chake yeye kitabu cha Injili. Halu kauni musaddiqan, nimetumwa kwenu hali ya kuwa kwangu mimi ninayathibitisha, nitayaendeleza, nitayafanyia kazi. Wa mu'tarifan bi ahkami Taurati, ninazikiri na kuzikubali hukumu zote za Taurati. Wa kutuballahi, na ninaviamini vitabu vyote vya Allah. Wa anbiyaihi jamia, na mitume aliyowapa hivyo vitabu wote ninawakubali. Kama sisi tunavyoambiwa wafuasi wa Muhammad kwamba tunapaswa kuwatambua mitume wote, tusimtenge hata mmoja. La nufarriqu baina ahadi min rusuli, hatumtengi hatumbagui yoyote katika mitume wa Allah. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Kwa hiyo Nabii Isa anasema yeye anawatambua mitume wote waliokuja kabla yake na anatambua vitabu walivyopewa, bimaana anavithamini na atavifanyia kazi. Walam atikum bishaiin yukhalifu taurata, mimi katika kuwepo kwangu kwenu kama mtume sitopingana na chochote kilichomo kwenye Taurati, sitokuja na kitu kipya ambacho kitakuwa kiko tofauti na Taurati. Hata tanfaru anni, mpaka kiwe ni sababu ya kwamba nyinyi munikimbie, museme mmeizoea Taurati, mimi ninakuja kuikanusha Taurati au ninaikufuru Taurati. Taurati ninaikubali na nitayafanyia kazi maagizo yake yote. Musaddiqan lima baina yadayya min at-Taurat. Na tasdiq maana yake ni practicing. Yaliyomo kwenye Taurati yote ninayakubali na nitayafanyia kazi. Lakini pia jengine, pamoja na kuikubali na kuifanyia kazi Taurati, wa mubashiran birasulin, mimi pia nimekuja kwenu kukubashirieni mtume mwingine, yati min ba'di, mtume huyo atakuja baada yangu mimi. Mimi ninafanya kazi kwa muda wangu, nikiondoka huko mbele kuna mtume mwingine mursal atakuja, atatumwa na Allah. Ismuhu Ahmad, jina lake ataitwa Ahmad. Yani anasema wajitu liubashirakum, nimekuja pamoja na kuikubali na kuifanyia kazi Taurati, lakini nimekuja kukubashirieni bibithati rasulin, kwa kuletwa mtume, yati baadi, atakuja kufanya kazi yake ya utume baada yangu mimi. Yusamma Ahmad, anaitwa jina lake Ahmad. Qala al-Ulusi, Ulusi amesema, wa hadha lismu alkarimu, jina hili tukufu Ahmad, alamun linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni jina la utambulisho la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala Hassan, kama alivyosema Hassani. Hassani huyu ni mshairi mzuri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit alisema katika ushairi wake, salla ilahu, salla ilahu, amerehemu Allah Mola mlezi mwenye kuabudiwa. Waman yahith biashrihi watibuna ala almubaraki Ahmad, alikuwa anamsifia mtume kama tunavyoambiwa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwa hiyo salla lilahu ala Muhammadin, Allah amemsalia Muhammad. Na wale watu ambao watakaokuwa wanamtambua Allah na kukubali maelekezo yake wanapaswa kumfuata mtume huyu na kumtii, anaitwa Ahmad. Kwa hiyo katika ushairi wake katumia jina Ahmad, na ana majina mengi huwa anaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hilo Muhammad ni jina lake, Ahmad jina lake, Mahmud jina lake, na mengi mengineyo yako. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, liya khamsatu asma, mimi nina majina matano. Li khamsatu asma, nina majina matano. Ana Muhammadun, mimi Muhammad. Wa ana Ahmad, pia mimi naitwa Ahmad. Wa ana al-Hashir, pia mimi naitwa Hashir. Alladhi, mimi ndiye ambaye yuhsharu nnasu ala qadamayya, watu wote watakusanywa chini yangu. Kwa hiyo ni Hashir. Wa ana al-Mahi, na mimi pia naitwa al-Mahi. Mahi manake ni mfutaji. Alladhi, mimi ndiye ambaye yamhu Allahu bi al-kufra, kupitia mimi Allah atafuta ukafiri juu ya ardhi. Wa ana al-Aqib, na mimi pia naitwa al-Aqib. Wa maana al-Aqib, na maana ya Aqib, alladhi la nabiyya ba'dahu, mimi ndo wa mwisho, baada ya mimi hakutokuja nabii mwingine. Achilia mbali mursal atakayepewa kitabu na kuongoza kama dola, hata nabiyun hatokuja baada yangu, mimi ndo wa mwisho, nafunga kazi. Kwa hiyo hayo ni majina pia anaitwa. Waruya, na imesimliwa pia anna sahabata qalu, masahaba wa mtume walisema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, akhbirna an nafsik, hebu jielezee, tupe taarifu ya nafsi yako. Faqala, mtume akasema, da'watu abi Ibrahim, dua ya baba yangu Ibrahim. Da'watu abi Ibrahim, dua ya baba yangu Ibrahim. Wa bushra Isa, na bishara aliyoitoa Isa. Twambia jitambulishe, akajitambulisha hivyo, najitambulisha kwa dua ya baba yangu Ibrahim. Al-aba ni wazazi wa kwenda juu, si lazima baba mzazi tu, babu, baba mkuu na kwenda juu, wote watakuwa kwa huyu wa chini ni abai, mababa. Kwa hiyo Ibrahim ni baba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kazalikana na sabu ya Ibrahim. Wa bushra Isa, na utambulisho wangu mwingine ni bishara aliyoitoa Isa. Isa mwana wa Maryam kanitambua na kanitaja kwenye kitabu chake kwa jina, kaniita. Waraat ummi hina hamalat bi, na mama yangu alipobeba mimba yangu aliona. Raat ummi, aliona mama yangu, hina hamalat bi, pale alipobeba mimba yangu, kaannahu kharaja minha nurun adaat lahu qusura shami, aliona kama imetoka nuru kwake na ikawa inaangaza upande wa makasri ya Sham. Ndo alivyojitambulisha hivyo tu, kuonyesha kwamba yeye anatambuliwa na waliomtangulia kabla yake katika wadhifa wa utume na wamezungumza habari zake. Falamma jaahum bilbayinati, lakini cha ajabu hao wana Waisraeli waliohutubiwa na mtume wao na maandiko yakawemo kwenye kitabu chao cha kuja kwa mtume wa mwisho. Falamma jaahum bilbayinati, huyo mtume mwenyewe alipowajia akaja na vielelezo, hoja za wazi kwamba ndo mwenyewe huyu tuliambiwa, wamemkataa. Qalu hadha sihru mubin, wakasema huu ni uchawi wa wazi, huyu sio mtume, ni mchawi. Yani falamma jaahum Isa bilmu'jizati alwadihati, Nabii Isa alipowaletea miujiza ya wazi, min ihyai lmauta, kama kuhuisha watu waliokufa, wa ibrai lakmaha, na kuponyesha watu waliozaliwa hawaoni, wal abrasa, na kuponyesha wagonjwa wa maradhi ya ngozi, wa nahwa dhalika, na mambo mengine, Min almu'jizati, katika miujiza, addalati ala sidqihi, miujiza ambayo inaonyesha ukweli wa utume wake, fi da'wa risala, katika kudai kwake utume. Qalu, wakasema wana wa Israil, hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi. Maana moja, falamma jaahum, maana yake huyo Isa aliyewahutubia watu wake alipowajia na miujiza inayotoka kwa Allah ya kuthibitisha kuwa yeye ni mtume, hata pamoja na kuona miujiza wamemkataa. Maana ya pili, falamma jaahum, ni kwamba huyo Ahmadi aliyebashiriwa, watu wa wakati wa Ahmadi ambao walikuwa wana athari ya kuikubali na kuiamini Injili, alipokuja yule aliyetabiriwa kwenye Injili wamemkataa na wakasema huu ni uchawi wa wazi. Qalu an Isa, wale wana wa Israeli wa wakati wa Isa walimsema Isa, walisema kuhusu Isa, hadha sahirun, huyu ni mchawi. Jaana bihadha sihru alwadih, ametujia na uchawi wa wazi kama mnavyoona, anafanya vituko vya kiuchawi. Wal isharatu biqaulihim sihrun, na ishara ya kauli walioitoa kwamba huu ni uchawi, ila almu'jizati allati dhaharat ala yadayhi alayhi salam, wanahusisha na yale matukio ya miujiza iliyodhihiri kwa kufanywa na mwenyewe mtume wa Allah alayhi salatu wasalam. Qala almufassirun, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri, bashara kullu nabiyin qaumahu, bashara kullu nabiyin qaumahu, kila mtume aliyetumwa na Allah kuja kuwaongoza watu kwa mujibu wa dini, kabla hajaondoka duniani aliwabashiria watu wake anaowaongoza. Binabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, bishara ya kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwenye Taurati Musa amemsifia sana mtume huyu Muhammad, anajua ujio wake. Imekuja Zaburi, Daudi kamtambua mtume huyu na kazungumzwa wakati huo wa Daudi, wakaambiwa watu kuja kwake. Kaja Isa na yeye kitabu chake kimeandika maelezo ya mtume huyu na kawaambia watu wake. Kila nabii anabashiri yatakayokuja baada yake, kabla hajaondoka anawataarifu watu yatakapokuja, wao wapo au wanaenda na mila hii, wasije wakayaona mageni. Haya tuliambiwa sura fulani aya fulani inasema habari hizi, mtu wenyewe atakuwa ndiyo huyu, alama zake tulizopewa kwenye kitabu chetu ndizo anazo. Kila nabii aliwabashiria watu wake ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa innama afrada taala dhikra Isa, lakini hapa Allah amemtaja Isa peke yake bilbisharati, kwamba yeye ndo aliyetoa bishara ya kuja kwa Muhammad fi hadha almawdhi'i, katika mahala hapa kwenye sura hii tu, liannahu, kwa sababu Isa akhiru nabiyin qabla nabiyina sallallahu alaihi wasallam, Isa ndo wa mwisho, ndiye nabii wa mwisho kabla ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karikol na reference ya karibu, hata Isa wa karibu tu kabashiri kuja kwa huyu Muhammad, alama zake kawapa watu wake. Fabayana taala, kwa hivyo akabainisha Allah mtukufu, anna albisharata bihi, bishara ya kuja kwa mtume huyu Muhammad, amat jamia alambiyai, imeenea kwa manabii wote waliokuja kabla yake, wahidan baada wahidin, mmoja baada ya mwingine, walikuwa wanatambua habari za mtume wa mwisho. Hata ntahat ila Isa, mpaka kurithishana huku, kupeana taarifa huku kukakomea kwa Isa ambaye ndiye mtume wa mwisho kabla ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ntahat ila Isa alayhi salam, huku kupeana bishara kukakomea kwa Nabii Isa alayhi salam, akhiru anbiyai bani Israil, Isa ndo mtume wa mwisho kutumwa kwa wana wa Israeli. Huyo aliyetabiriwa sasa atakuwa ni kwa ulimwengu mzima. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba wa huwa yud'a ila alislam, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayezua uongo anapolinganiwa kwenye Uislamu? Yani ule Uislamu anaukataa kwa madai ya uongo. Sikubali Uislamu kwa sababu ni uchawi, simtambui mtume wa Uislamu kwa sababu ni mchawi, wala hana hoja za kuthibitisha uchawi wake au uchawi wa kitabu alichosoma. Hataki tu, anatumia uongo kukataa asichokipenda. Waman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman iftara ala Allahi alkadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Allah uongo, wa huwa yudaa ila alislam, wakati analinganiwa kwenye Uislamu. Istifhamu bimaana nafi, Allah kauliza swali, lakini maana yake si swali, ni kukataa. Ni mtu dhalimu sana anayezua uongo wakati anapolinganiwa kwenye Uislamu. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, istifhamu bimaana nafi, maana yake la ahadun azlam, hakuna mtu dhalimu zaidi, mimman, kumshinda mtu ambaye yaduuhu rabbuhu ila lislami, mola wake anamlingania ajisalimishe, atafute salama yake mwenyewe ya akhera. Ala lisani nabiyihi, mola wake anamlingania kwa kutumia lugha ya nabii wake. Nabii akisema ndo huwa ananukuu aliyopewa au anafikisha ujumbe aliyopewa. Kwa hiyo nabii akisema husema maneno ya Allah. Wewe ukimkana nabii unamkana aliyemtuma. Sasa ni mtu dhalimu sana ambaye mola wake anamlingania ajisalimishe, yeye analeta maneno ya ajabu, lugha za ajabu. Fayajalu makana ijabatihi, anajalia pale mahala pa kuitikia wito au kukubali agizo, iftiraa alkadhib, pahala pale yeye anaweka uongo. Mola wako aliyekuumba ni mmoja, sio hili sanamu. Yeye anasema hapana, simtambui huyo Mola mmoja, mimi ninawatambua waungu wa wazee wangu. Wazee wangu hawakuwa wapumbavu. Kwa hiyo akatengeneza hoja za uongo uongo hizo mwenyewe ndo akazipa nguvu kwenye nafsi yake, ule ukweli akaukataa. Kwa hiyo mahala pa kuitikia hoja za kweli anazopewa pale anaweka iftira alkadhib, anazua uongo alallahi, tena kumzulia Allah. Uongo gani anazua kumzulia Allah? Bitasmiyati nabiyihi sahira, yule mteule aliyeteuliwa na Allah aufikishe ujumbe kwa watu, au watu wenyewe ndo wanamwita mchawi. Sasa huu ni uongo. Watasmiyati ayati llahi almunazzalati sihran, na zile aya anazozisoma huyu nabii watu wanaotakiwa wazizingatie wanaziita uchawi. Mtume mchawi na aya anazosoma uchawi. Wakati huu ni uzushi wanaozua, si sahihi hoja zao. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Watapinga kifua mbele, vinywa vipana, lakini muntaha wa kupinga kwao ni ajali zao kufika. Siku wakifa watauona ukweli, maana Allah hawawezi kuwafanikisha yale walioyashika wenyewe, wanayaona ndiyo sahihi, ndo tumepatia, ndo ya wazee wetu, lakini mauti yakiwakuta watakiri wenyewe tumekosea na tushapotea. Lakini watakapokuja kukiri wamekosea, hawana nafasi tena ya kurekebisha walichokiharibu, watakuwa ndo wamekula hasara. Hawana hoja ya kuja kujitetea wakasema tulikuwa hatujui, sasa hivi tushafahamu. Rabbana absarna wa sami'na, Mola wetu sasa hivi tushaona na tushasikia. Farji'na na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, turudishe tukafanye mema, sio yale tulokuwa tunafanya.
Akiuona ukweli ataomba arudishwe aje arekebishe alichoharibu, lakini muda ushapita. Hii ndo maana Allah kusema hamuongozi. Hawezi kuja kujitetea kusema nilikuwa sijajua, sasa hivi nishajua, nishaona, nishasikia. Haisaidii kitu. Ushapotea, ushapotea tu. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, Allah hawaongozi kwenye mafanikio watu madhalim kama hawa. Wakati wa uhai wake ana nguvu, maisha yamemnyokea, haoni hasikii kwenye mambo yake ya batil na upotovu alionao, mpaka akitiwa nguvuni, mauti yakamfika, muda wake wa mtihani umeisha, ndo anaziona jawabu. Na akiziona jawabu wakati mtihani umeisha, haambiwi kuwa kafaulu atakapojibu nje ya muda. La yuwafiqu, Allah hawawafikishi, wala yurshidu ila alfalahi, wala hawaelekezi kwenye mafanikio, walhuda, na uongofu. Wale watu ambao man kana fajiran zaliman, yoyote ambaye atakuwa ni mtu mwenye kutenda maovu na akaishi kwa kuidhulumu nafsi yake mwenyewe, anayoyafanya anaona yuko sawa, lakini Allah hamfanikishi. Hayo anayoyaona yeye yako sawa hayakubaliwi mbele ya Allah, ndo kutokumuongoza kwenyewe. Maana kumuongoza Allah sikaleta mitume wake, kaleta vitabu vyake, huyu vinamuhusu kavikataa. Hasa ukivikataa vya Allah, vingine vipi vitakavyokufaulisha? Havipo. Kwa hiyo ukikikataa cha Allah, maana yake wewe ndo umepoteza kila kitu. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi, hawa watu wanataka kuizima nuru ya Allah biafwahihim, kwa midomo yao. Yani wana midomo mirefu kupinga haki, wana hoja nyingi na dalili za kukataa wanachokikataa, lakini Allah anasema muongozo wake ni kama nuru, na kiumbe hawezi kuizima nuru ya Allah. Yuriduna, wanataka hawa watu, liyutfiu nura Allahi, kuizima nuru ya Allah, biafwahihim, kwa midomo yao, propaganda zao. Yani yuridu almushrikun, wanataka hawa washirikina, bi an yatfiu dina Allahi, kuipoteza au kuizima dini ya Allah, wa shar'ihi almunazzal almunir, na wanataka kuipoteza sharia ya Allah ya dini ambayo ni inang'ara, iko sahihi. Wafute vitu hivi biafwahihim, kwa midomo yao, kwa maneno yao na kauli za propaganda. Qala al-Fakhru Razi, mwana wa chuoni Fakhru Razi amesema, wa itfa'u nuri llahi ta'ala, na hili zoezi au jambo la kuizima nuru ya Allah mtukufu, tahakumun bihim, ni lugha kama ya kejeli tu, kama lugha ya bezo ya kuwabeza. Fi iradatihim ibtali lislami, kwenye ile bidii wanayoifanya ya kutaka kuonyesha ulimwengu kwamba Uislamu ni dini batil. Kitendo kile wanachokifanya, juhudi wanayopitisha kuuzima Uislamu, ndo imefananishwa na kuzima nuru ya Allah. Sawa sawa na mfano mmoja, watu dunia nzima waseme wanataka kumkomoa Allah, jua lake hili linalowaka sasa hivi tunataka tulizime. Kwa hiyo waelekeze midomo yao juu, walipulize lizimike. Ni sawa sawa na kufanya mfano huo. Watu wote wachukie, waseme tunataka kulizima jua, wapulize jua liliko, hata likishushwa hapa chini kwa midomo yao haliwezi kuzimika. Kwa hiyo ni mfano Allah ametoa. Allah kaleta jambo lake na hakuna mtu anaye uwezo wa kulitia kasoro, kuonyesha dalili ya kwamba hili jambo batil. Lakini watu wanatumia juhudi kubwa kubwa ili kuonyesha Uislamu ni kitu batil, jambo ambalo halielekei wala halitekelezeki. Uislamu utabaki kuwa ni haki, hata kama watauchukia watu wote duniani, utabaki kuwa ni haki tu. Kwa hiyo itfa'u nuri llahi ta'ala Kuzima nuru ya Allah mtukufu, tahakumun bihim, ni lugha ya bezo tu kwa wale wanaofanya juhudi hizo. Fi iradatihim, katika matakwa yao, ibtali lislami, ya kuubatilisha Uislamu uonekane ni dini isiyofaa, ni dini batil. Wanajaribu kufanya hivyo, wanafanya hivyo biqaulihim, kwa maneno tu, wanatengeneza propaganda, wakazua hili na lile ambalo hata akili za watu walio salama hawakubaliani na hizo propaganda zao. Biqaulihim, wanatoa maneno yao fil Qur'ani, innahu sihrun, wameisifia sana Qur'ani ni uchawi, na wanajua uchawi watu wengi wanauogopa, unatisha, ni kitu kibaya. Kwa hiyo ikaambiwa Qur'ani uchawi, wataikataa, wataikalia mbali. Shubihat haluhum, imefananishwa hali ya washirikina wanaotaka kuonyesha Uislamu ni dini batil, imefananishwa hali yao bihali man, na hali ya mtu ambaye yanfukhu fi nuri shamsi, anayepuliza kwa mdomo kwenye nuru ya jua. Makafiri wanaotaka kuonyesha Muhammad si mtume, Qur'ani si maneno ya Mungu, wamefananishwa na watu ambao wanataka kuzima nuru ya jua bifihi, kwa mdomo wao. Mtu kwa mdomo wake anajikakamua kupuliza kwa pumzi zake alizime jua. Shubihat haluhum, imeshabihishwa, imefananishwa hali yao washirikina bihali man, imefananishwa na hali ya mtu ambaye yanfukhu fi nuri shamsi, kasimama hapa ardhini anapuliza kwenye nuru ya jua, bifihi, kwa mdomo wake, liyutfiahu, ili alizime lile jua. Sasa kuna bingwa gani mwenye nguvu kwa mdomo wake alizime jua lizimike? Hicho kibatari kama kimekolea mafuta na utambi uko juu, hukizimi kwa mdomo, utalizimaje jua? Kwa hiyo wana pretend kufanya kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Wa fihi tahakumun wa sukhriyatun, na lugha hii iliyotumika ndo hiyo bezo na kejeli, wanakejeliwa kama wao wanavyokejeli. Tahakumun wa sukhriyatun bihim, wanabezwa na wanakejeliwa watu wenye fikra kama hizo. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ni mwenye kuitimiza tu nuru yake. Wale wanaofanya jitihada ya kuizima watafanya jitihada, na hizo ndo amali zao wanazoziweka kwenye kumbukumbu. Ulijitahidi kufanya cha kunizuia mimi langu lisiwe, Mola wako niliyekuumba, uthibitisho ulifanya hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo juhudi za watu wanazozifanya, na huwa wanawatumia watu, wanajiwekea kumbukumbu tu wenyewe, lakini hawawezi kufanikiwa kwenye wanayo ya plan, kwa sababu Allah anasema wallahu mutimmu nurihi, Allah ni mwenye kuitimiza nuru yake, pamoja na juhudi kubwa inayofanywa na wapinzani wake au maadui zake, lakini hawawezi kumshinda, itatimia tu nuru yake. Wallahu mudhhiru lidinihi, Allah ataidhihirisha tu dini yake hii, itakuja juu tu hapa duniani. Binashrihi fil afaq, itasambaa kwenye pande zote za dunia. Hata sasa hivi huko kunako wapingaji wakubwa ndio unakosikia makanisa yananunuliwa na yanageuzwa misikiti. Makanisa yapo hayana wenyewe, wao watu wa dunia tu, hawana wakati hata wa kuingia kanisani. Kwa hiyo yapo yanachakaa, yanazeeka, watu wananunua, wanayaboresha, yanafanywa misikiti. Watu wanafahamu ukweli, na Qur'ani hoja zake zinatosheleza, zinakinaisha akili. Kwa hiyo mtu mwenye akili salama akiisoma Qur'ani lazima atafahamu ukweli tu. Propaganda za hawa wapotoshaji haziwezi kutawala akili za watu wote kama wanavyosema wenyewe. You can fool some people for some times, but you cannot fool all the people at all the time.
Unaweza ukawapumbaza watu ukawafanya wajinga baadhi yao, sio wote. Tena hao hao utakaowapata ni kwa baadhi ya wakati tu, kwa kipindi fulani tu utawini, lakini huwezi kuwafanya watu wote wawe wajinga tena muda wote mpaka ulimwengu umalizike. Huwezi kufanya hivyo, maana kila wanaozaliwa wengine wanakuja werevu na wengine wajinga. Wajinga ndo utakusanya wewe, utawapata, lakini watakuwepo tu werevu watakaokuwa na ufahamu mzuri. Kwa hiyo Allah atashinda, itashinda dini yake na itasambaa duniani kote. Wa ilaihi ala adyani, ala al-adyani, Allah ataifanya dini yake iwe ndo iko juu kuliko dini zote zilizopo duniani. Wenye dini zao wanajitahidi kuzipandisha chati, kuzifanya ziwe zina wafuasi na ziwe zina nguvu, lakini Allah dini yake ndiyo itakayokuwa juu kuliko dini zote. Kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, zawa liya al-ardha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha zawa liya al-ardha, Allah amenikunjia ardhi akanionyesha yote. Ardhi ni kubwa na yeye ni mtu mmoja, lakini Allah akamuwezesha kuiona ardhi yote. Hivi ndivyo itakavyokuwa. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, jinsi alivyonionyesha Allah akanionyesha mashariki ya ardhi na magharibi yake. Wa inna milka ummati au wa inna mulka ummati, hakika ya ufalme wa umati wangu, sayablughu ma zuwiya li, utafika kwenye maeneo yote ambayo nimeonyeshwa. Nimeonyeshwa mashariki, nimeonyeshwa magharibi. Kwa hiyo ufalme, yani uongozi wa dini yangu, watu watakaonifuata mimi watatawala maeneo yote ambayo mimi Allah kanionyesha. Hapa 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 mote humu, hii dini unayoanza kuitangaza hapa itafika kote huko. Mote mtakuwa na wafuasi wako humu. Kwa hiyo kuna Waislamu wa China, Waislamu wa Kanada, Waislamu wa Uingereza, Waislamu wa Marekani, Waislamu wa Ujerumani, Waislamu wa Asia, Waislamu wa Afrika, Waislamu pote hawa ni wafuasi wako. Watasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo juhudi za watu wenye maeneo yao wamefanya juhudi kubwa, sema hapa kwetu dini hii hatuitaki, lakini Allah akasema nuru yake itaangaza tu, ataitimiza tu. Hawawezi viumbe kumshinda muumba wao. Hivi ndivyo ilivyo. Zuwiya li al-arda, nimekunjiwa ardhi. Faraaitu mashariqaha wa magharibaha, nikaona mashariki yake na magharibi yake. Wa inna mulka ummati, na hakika ufalme wa umati wangu, uongozi wa umati wangu, sayablughu ma zuwiya li minha, utafika kwenye maeneo yote ya ardhi ambayo nimeonyeshwa, nimekunjiwa nikaonyeshwa. Walmuradu anna hadha dina, na makusudio ni kwamba dini hii ya Uislamu sayantashiru fi mashariki dunia wa magharibiha, itaenea mashariki ya dunia na magharibi ya dunia, kote itafika. Mtume Mwarabu kapewa utume Arabuni, hajasafiri zaidi ya hapo Jaziratul Arab, lakini dini yake itafika kote huko alikoonyeshwa. Walau karihal kafirun, hata makafiri wakichukia, wache wachukie na wafe na chuki zao, lakini Allah ndo aliyeumba na ndiye mmiliki wa ulimwengu huu na vilivyomo. Atakalolitaka yeye lazima liwe. Inakuwaje kiumbe kaumbwa kaja hana akili, hana uwezo, hana elimu, hana chochote, yeye ndo awe mshindi, amshinde muumba wake? Haiwezekani. Walau kariha dhalika alkafiruna almujrimun, dini hii itashinda hata kama hawa makafiri wenye kutenda makosa watachukia, dini itashinda. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, Sayuizu sha'na hadha dini, atalipa nguvu jambo la dini hii, yani dini hii ataipa nguvu Allah, raghima anfil kafirin, hata kama makafiri watachukia. Dini hii itapata nguvu hata kama makafiri hawatopenda. Qala fi hashiyati al-Baydawi, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani kwenye Hashiyatul Baydawi kwenye aya hii kasema hivi: kana kufaru Maka, walikuwa makafiri wa Maka, yakrahuna hadha din alhaq, wanaichukia hii dini ya haki. Makafiri wa Maka pale alipozaliwa akalelewa na akapewa utume Mtume Muhammad, kuanzia pale waliichukia dini hii, min ajli tawaghulihim fi shirki wadhalali, kwa sababu ya utopezi wao, wametopea kwenye ile mila yao, dini yao ya ushirikina na upotovu. Na kila mtu akizoea jambo likadumu kwake kwa muda mrefu, basi hujipa hatimiliki akasema hili nitalilinda kwa nguvu yote. Kwa hiyo walikuwa wanalinda, wanaenzi dini yao na dini ya wazee wao. Ilipokuja dini ya Uislamu wakaona hili ni jambo jipya, linatudimote, linatushushia hadhi na heshima yetu, wakapambana nayo. Fakana almunasib idhlaluhum wa irghamuhum biidhhari ma yakrahunahu min alhaqi. Kwa hivyo kilichokuwa ni kitu munasib walichostahiki kufanyiwa watu wa Maka, Allah akawa anawaonyesha kila siku kile wanachokichukia. Wameua watu wengi, wakatesa watu wengi, ili iwe fundisho watu wengine waogope kuingia kwenye Uislamu. Lakini waliokuwa wanaingia kwenye Uislamu ni watu wanyonge, hawana watetezi, hawana maisha, hawana mali, na wanazidi, hawapungui. Matajiri wanajivunia utajiri wao, wenye mamlaka wanajivunia nguvu zao za madaraka, lakini wanyonge walikuwa pamoja na kujua tutaadhibiwa, tutateswa, ndo walokuwa wanauelewa wa kufahamu haki karibu kuliko wale watu waliopewa neema za maisha. Kwa hiyo Allah alikuwa anawaadhibu makafiri kwa kuona kile wanachokichukia kinapata nguvu kila siku na macho yao yanashuhudia. Msimuamini Muhammad, watu wanamuamini kwa wingi. Dini hii hatuitaki, ndo ilipokuwa inasambaa kwa kasi. Kwa ndo maana Allah akasema hata kama watachukia, hii itashinda tu, hii itadhihiri, itakuwa juu tu. Walaisa almuradu min idhharihi alla yabqa fil alami man yakfuru bihi bihadha din, wala muradi wake usije ukafahamu Allah akasema itashinda kuliko dini nyingine, ukafikiria kutakuja siku katika ulimwengu hapatobakia kafiri hata mmoja, wote watasilimu. Hapana, makafiri watabaki na kupinga, wataendelea kupinga, lakini watatokezea miongoni mwa watu wanaoishi katika dunia hii watakaoitetea hii dini ya Uislamu na wataipa hadhi na heshima mpaka ionekane hii iko juu kuliko hizi nyingine. Makafiri hawaishi, wanazaliwa kila siku, lakini na watu wenye akili na ufahamu hawaishi vile vile, wanazaliwa kila siku. Kwa hiyo Allah atasaidia hawa wenye ufahamu washinde kuliko wale ambao ufahamu wao ni mdogo. Sio kwamba utafutika ukafiri duniani asiwepo hata mmoja, hapana. Watakuwepo, wataendelea na mikakati yao, lakini Allah atasaidia dini yake hii iwe na wafuasi, ikubalike na iwe na nguvu kuliko dini nyingine. Bali almuradu an yakuna ahlahu, muradi wa maneno ya Allah itashinda dini yake hata makafiri wakichukia. Anakusudia an yakuna ahlahu alina ghalibin, wale watakaoikubali hii dini yake hata wakiwa wachache, anakusudia Allah atawafanya wao ndio alin, wawe juu, ghalibin, wawe ni washindi. Ilianza Madina tu dini, dunia nzima ikaelekeza nguvu zake Madina ili kuzuia isije ikatoka nje ya Madina.
Lakini ilitoka nje ya Madina, mipaka ya dola ya Uislamu ikapanuka taratibu mpaka sasa dunia nzima Waislamu wako. Muradi ni kwamba atawafanya Allah watu wenye dini hii walioikubali dini hii ya Uislamu alin, wao ndo wawe juu, ghalibin, wawe ndio washindi, ala sairi ahli al-adyani, wawashinde watu wenye dini nyingine. Bilhujjati, watawashinda kwa hoja kwenye maongezi. Hoja za Uislamu zitakuwa zina nguvu, zinajitosheleza zenyewe. Walburhani, na wataonyesha dalili. Kwa nini tunasema Mungu awe mmoja na wasio wengi? Kuna dalili zinakinaisha akili. Mwenye akili yoyote anaelewa hii hoja imeenda shule, hoja hii imenyooka. Wasaifi walisani, hata pakihitajika silaha, basi Waislamu watapata nguvu, watatumia silaha kukabiliana na wenye silaha wanaotaka kuwadhuru kwa silaha. Walisani, na kwenye mijadala, majadiliano, Waislamu watakuwa na nguvu ya kupresenti hoja zao, zitashinda hoja zao kuliko hoja za watu wa dini nyingine. Ila akhiri zamani, mpaka zama za mwisho huko dunia itapokwisha, Uislamu utakuwa una nguvu, hata kama utakuja kuangushwa. Maana tunaambiwa hayo mambo ya kuja kwa kiyama, yale matukio makubwa makubwa yatatokea wakati duniani Waislamu wameisha. Hapana mtu anayesema la ilaha illa Allah, wote makafiri watakaobaki, hapo ndo kiyama kitakuja. Lakini maadamu wapo wenye kuitetea la ilaha illa Allah, itakuwa ina nguvu la ilaha illa Allah na watu wake. Kutokana na muda, inshallah leo tuweke hapo, tutakuja kuendelea na palipobaki katika darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbusha aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, nimekuja kwenu kuyasadikisha na kuyatekeleza maagizo ya kitabu kilichotangulia kabla yangu cha Taurati. Wa mubashiran, na pia nimekuja kwenu kuwabashiria, kuwapa taarifa za mambo yatakayokuja baadaye. Na wabashiria birasulin yati min ba'di, kuna mtume atakuja baada yangu mimi. Nikishaondoka mimi, patapita kipindi kidogo, atakuja mtume mwingine. Ismuhu Ahmad, jina lake anaitwa Ahmad. Falamma jaahum bilbayinati, alipowajia na hoja za wazi, qalu hadha sihrun mubin, wakasema watu huu ni uchawi wa wazi. Wamana azlamu, hakuna dhalimu zaidi mimman iftara ala Allahi alkadhiba, kumshinda mtu anayemzulia Allah uongo. Wa huwa yudaa ila alislam, wakati analinganiwa kwenye Uislamu, ajisalimishe kwa Mola wake mlezi, apate radhi zake, arudi akhera salama. Anaitwa kwenye kheri, anakataa kwa kuzua uongo. Wallahu la yahdi alqauma dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim, hawawezi kufanikiwa. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuizima nuru ya Allah kwa midomo yao. Wallahu mutimmu nurihi, na Allah ataitimiza tu nuru yake. Walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia. Kwa leo tutaweka kwenye aya ya 8. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri aqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikhla Insights, the Knowledge Hub.